Mpira wa soka lazima tukubali kuna wakati makosa yanafanyika na kuna wakati makosa yanaweza kuepukika. Siku ya jana mchezaji wa timu ya Simba Sports Club Ladrak Chasambi amefanya makosa ambayo yanaweza kuepukika zaidi, na mi nauita upumbavu wa mchezaji, mchezaji asiyefikiria. Mchezaji umepewa pass, umepewa mpira, uko na option karibu option tatu za kupeana mpira, na option ya nne ni kupiga mpira nje iwapo unaona umelemewa. Katika harakati ambazo Chasambi alikuwa ndani, amepewa pass, badala ya kupiga mpira kumtafuta mchezaji ambaye yuko katika space. Wachezaji wengi walikuwa katika space wa kupewa mpira, anaurudisha mpira moja kwa moja mpaka kwa mlinda lango Papin Kamara. Kamara na yeye hangeushika mpira ule, maanake ni pasi ya kurudishwa. Na mlaumu vile vile goalkeeper. Goalkeeper umepewa mpira, unaona huu mpira kabisa huwezi ufikia. Kamara pia alikuwepo na option. Option ya Kamara ilikuwa kuupiga mpira kwa kichwa uende nje au kuutuliza mpira kwa kifua, maana ule mpira hukuwa mbali na yeye, alitaka kuusimamisha mpira. Hicho ndicho kitu ambacho nimeona katika zile clip. Mpira umekuja, Kamara angeweka kwenye kifua au aupige na kichwa uende nje. Goalkeeper bora duniani Manuel Neuer, David De Gea na goalkeeper wengine Andre ter Stegen huwezi wafunga magoli ya aina hiyo. Labda mpira umshinde, aeke kifuani umkatae. Lakini siku ya jana biggest disappointment ni Ladrak Chasambi ambaye katika interview zake alisikika akisema hana role model katika timu hii. Sasa hivi mashabiki wamemjia kwa juu, wanampa maneno kweli kweli. Makosa yanafanyika sasa hivi, atajifunza kutoka kwa makosa yake kuendelea mbele, hatafanya makosa, makosa yatakuwa adimu katika timu. Lakini nahisi ni wakati wa kubadilisha njia zake za uchezaji mpira, na Simba individual performance ndio kitu ambacho kitazidi kuwaponza.